Ajali ni suala ambalo limesikika kwa wingi katika siku za hivi karibuni. Sababu mbalimbali zimekuwa zikitajwa ikiwemo mwendo kasi pamoja na kutofuatwa kwa alama za barabarani na hivyo kugharimu maisha ya watu na mali zao. Lakini mara zote serikali kupitia jeshi la polisi usalama barabarani limekuwa likitafuta mbinu za kupambana na tatizo hilo, ikiwemo wazo la kufunga kamera, suala ambalo bado halijakamilika. Kile waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani Mhandisi Hamadi Masauni anaueleza umma kupitia vyombo vya habari kuanza kwa msako mkali ikiwemo uhakiki wa leseni za madereva wa mabasi na malori.
Ajali iliyotokea juzi hapa Kongo. Tunaendelea na uchunguzi, lakini uchunguzi wa awali unatupa ishara kwamba waliokuwa wanaendesha magari yale sio madereva. Inaonekana madereva ni sehemu ya watu ambao wako majeruhi hospitalini, hawakuwa kwenye usukani wakati ajali hiyo inatokea, na wamewapa watu waendeshe ambao hawana sifa. Jambo hili haliwezi kukubalika. Nataka nichukue nafasi hii kutoa onyo kali kwa madereva na wamiliki ambao wanakinzana na sheria hizi. Hatua kali tutawachukulia pale ambapo wanabainika kukiuka sheria na taratibu za usalama barabarani. Tunataka kuanzia leo tufanye uhakika wa madereva wote hususan wa mabasi na malori nchi nzima. Na tutatoa muda mahsusi ambao kwa leseni ambayo haijahakikiwa, tunafanya mazungumzo na wenzetu wa Wizara ya Uchukuzi kupitia LATRA ili madereva wote wanaoendesha aidha mabasi ya abiria au malori yanayoenda masafa ya mbali wasajiliwe kwenye mifumo ya LATRA. Na yote ambaye atakuwa katika uhakiki huo tumejiridhisha kuwa hajasajiliwa hataruhusiwa kuendesha gari barabarani. Na katika uhakiki huo tutakaoenda nao, tunataka tujiridhishe juu ya uhalali vile vile wa watu ambao wanamiliki leseni na wanaendesha magari katika nchi hii.
Mhandisi Masauni ametoa taarifa hiyo jijini Dodoma na kueleza kuwa serikali itapitia upya taratibu na mifumo yote ya utoaji leseni pamoja na kufanya uhakiki wa vyuo vyote vinavyotoa taaluma ya udereva nchini.
Kuna upungufu kwanza katika aina ya utolewaji wa elimu juu ama utolewaji wa mafunzo ya udereva. Tunadhani hapo kuna haja ya kupaangalia zaidi. Je, mafunzo yanayotolewa kwa madereva wetu ni mafunzo ambayo yanaenda sambamba na wakati uliopo? Mafunzo yanakwenda sambamba na mazingira na mabadiliko ya teknolojia ya wakati huu? Je, kuna uadilifu kiasi gani katika utoaji wa mafunzo haya? Je, kuna uweledi wa aina wa kiwango kipi katika utoaji wa mafunzo haya? Kwa hiyo ni eneo ambalo la kwanza tunakwenda kuliangalia kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa maana hiyo tutaanza kufanya uhakiki mara moja wa shule zote zinazotoa taaluma ya udereva nchini.
Mkuu wa jeshi la polisi nchini Camillus Wambura amesema jeshi hilo litaendelea kuimarisha usimamizi pamoja na kuchukua hatua kali za kisheria kwa baadhi ya askari watakaoenda kinyume na maadili ya kazi yao.
Ndugu wananchi, hebu tusaidiane, tusaidiane. Kama kuna mtu yoyote ana taarifa tusaidiane, lakini sisi huku ndani tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuweza kuona kwamba tunadhibiti, lakini tunaadhibu pasipo huruma kwa yeyote ambaye anapokea rushwa, anaomba na hata kuweza kusababisha madhara makubwa namna hii.
Hivi karibuni kumetokea ajali ambazo zimesababisha vifo vya watu 20 mkoani Tanga waliokuwa wakisafirisha msiba, pia watu 12 waliopoteza maisha mkoani Dodoma katika eneo la Sirwa wilayani Kongwa mkoani Dodoma. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Facebook, Instagram na Twitter. Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.